Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Biblia yako ikiwezekana, na tuweze kushiriki haya maneno. Biblia imezungumza juu ya wanawali 10. Hao wanawali walikuwa ni tunaweza tukasema ni wanawake. Lakini hawa watu Biblia imewatamka kwamba imewagawanya kwenye makundi mawili. Na katika kuwagawanya kwenye makundi mawili imesema walikuwepo wapumbavu na wanawake wengine walikuwepo wenye busara. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanawake wapumbavu na wanawake wenye busara. Watano wale wenye busara walichokifanya, walijitahidi sana kile itwapo leo. Walijitahidi kuwekeza kwa ajili ya taa zao. Biblia inasema wote walikuwa na taa. Lakini pamoja na kwamba walikuwa na taa, kilichokuja kufanyika ni kwamba hawa watano wenye busara waliziandaa taa zao kila itwapo leo. Walijitahidi kuzichungulia zina hali ya namna gani. Je, mafuta yamo? Kama ni tambi ziko salama au zina matatizo yoyote? Lakini mwisho wa siku hao wenye busara, wanawake hao wanaotamkwa kwenye Biblia, watano wenye busara, wao walijua lipo tumaini siku moja, ipo siku moja wataweza kushiriki sherehe. Inaitwa sherehe. Maana kama kulikuwa na bwana harusi, maana kulikuwa na harusi kabisa iliandaliwa. Sawa, watano Biblia inasema walikuwa ni wenye busara. Lakini kilichofanyika kwa hao watano, manake wakaandaa taa zao wakaziweka tayari. Walipokuwa wameziweka tayari hizi taa zao, kilichokuja kufuata, wengine hawakujali chochote, hawakuwa na muda. Wale watano, Bwana Yesu atusaidie sana. Wale watano hawakujali na hawakuwa na muda kabisa, na wao walifikiria lolote laweza kutokea, litokee jema, litokee zuri, litokee baya, haijalishi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Hao watano Biblia inasema wakaandaa taa zao. Nimewaambia wale waliokuwa watano wenye busara, kilichofanyika ni kwamba wao walichukua taa zao wakaziandaa, wakaweka standby. Lakini Biblia inatamka kwamba kulikuwepo na wanawake wengine wakapewa sifa ya upumbavu. Maana yake ni kwamba wao hawakuwa na muda. Wao walipoambiwa kwamba ipo siku bwana harusi atakuja, wao waliona ni mambo ya kawaida. Walipoambiwa ipo siku mambo yatabadilika, wao waliona ni mambo ya kawaida. Biblia inatuambia ikatokea siku bwana harusi akaja. Baada ya bwana harusi kuja, Biblia inasema kwamba wale watano wapumbavu walipogusa taa zao wakakuta hakuna mafuta. Inawezekana mmoja mmoja alikuwa anagusa, akamwendea wa pili akamwambia hamna mafuta, akamwendea watatu akamwambia hamna mafuta, hadi watano ikaonekana taa zao hazina mafuta. Biblia inasema wale watano wenye busara wamepewa sifa wenye nini? Busara. Wanawake wenye busara wao walijua, waliandaa taa zao siku zote, wakaweka mafuta standby, wakaandaa mazingira yao yakakaa vizuri. Biblia yangu inaniambia siku ikafika, bwana harusi akafika. Bwana harusi alipofika, Haleluya, haleluya. Wakati wanajiandaa kwenye ukumbi wa harusi, wale watano nao wakagundua hawawezi wakashiriki ile harusi, maana taa zao hazina mafuta. Biblia inasema kulikuwa na hehe, wakaanza kukimbia kwenda kwenye maduka. Na ngoja nikwambie, wakawaendea wale watano wenye busara, wale wapumbavu wakawaendea wale watano wenye busara, wakawaambia, tunaombeni mtupe mafuta kidogo. Inawezekana tukitoka kwenye harusi tunaweza tukanunua tukawarudishia. Lakini wale wenye busara wakakataa, wakasema ondokeni mkanunue. Haleluya! Sikiliza, kuna neno hapa huenda nibariki sana. Walipoondoka kwenda kununua, Biblia inasema bwana harusi akaingia. Bwana harusi alipoingia, wale watano wenye busara wakaingia ukumbini. Walipoingia, Biblia inasema mlango ukafanya nini? Ukafungwa. Mlango ulipofungwa, wale wakanunua mafuta wakaja. Walipokuja wakafika, wakakuta mlango umefungwa. Kilichofuata, walilia sana mlangoni. Na Biblia inasema wakawaambia, tufungulieni, tufungulieni. Lakini mwisho pale anasema, akajibu akasema, amini nawaambieni, siwajui ninyi. Wakati wa maandalizi, wakati injili inahubiriwa, kuna watu wengi wanaweza wakawa na dharau. Kuna watu wengi wanaweza wakawa wanaambiwa, kanunue mafuta uwe nayo. Kuja kanisani ni sehemu ya mafuta yako. Kufanya kazi ya Mungu ni sehemu ya mafuta yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sadaka zako ni sehemu ya mafuta yako. Unanunua, unaandaa mazingira yako. Wamama wenye busara ambao Mungu aliwapa neema kwa ajili ya hao watoto, na kanisa ambao Mungu amewapa neema kwa ajili ya watoto, ni sehemu ya kujinunulia mafuta yenu. Haleluya, haleluya. Waimbaji wameimba, ni sehemu ya kujinunulia mafuta yenu. Ipo siku itakuja ambayo kila mmoja atalia, mlango umeshafungwa, hakuna atakayeweza kukufungulia. Biblia inasema akawaambia, ondokeni, siwajui ninyi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unajiandaje kwenye maisha yako? Ukiangalia pale mwisho anasema, basi kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa. Unajiandaje wewe kwenye maisha yako ya hapa duniani? Ndugu zangu, haya yote yanayoweza kufanyika yanapita. Walikuwepo watu maarufu walipita. Mambo mengi tumeyaona kwenye dunia yatapita. Jana tumejifunza dunia inavyoendelea kutikisika, yatapita. Lakini ukweli ni kwamba neno la uzima halitapita mpaka Kristo atakapokuja kulinyakua kanisa lake. Neno la uzima halitanyamaza mpaka Yesu atakapokuja. Je, umeandaje maisha yako? Ni wakati wa kuweza kuandaa taa zako. Kuna watu wanajua njoo kanisani, wanaona kama ni jambo tu la kawaida. Lakini ukweli ni kwamba wanaokuambia uje kanisani na umpe Yesu maisha yako, wanakusaidia kama wale wanawake wenye busara, ili uweze kununua mafuta yako, uwe ukae na mafuta yako tayari, ili bwana harusi atakapokuja uweze kuwa mojawapo wa kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine utashangaa, unaona wamama wazee wanatembea, wanaacha shughuli zao, wanamtafuta Kristo. Kuna vijana wameacha shughuli zao, wanamtafuta Kristo. Ni sehemu ya mafuta yao. Wakati mwingine ni waimbaji wanachanga michango kwa ajili ya kuimarisha uimbaji wao. Wakati mwingine ni wamama wanachanga michango yao kwa ajili ya kuimarisha kazi ya Mungu. Kanisa la Mara hapa, Mungu awape neema.
Kristo. Sema amina. Sema amina, amina. Haleluya. Biblia inasema kila utakachopanda utakivuna. Kila unachokipanda utakivuna. Wale wanawake wapumbavu walivuna upumbavu wao kwa sababu waliambiwa mwende kanisani, wakaona kama ni mambo ya kawaida. Wakaambiwa mnatakiwa mfanye 1, 2, 3, wakaona ni mambo ya kawaida. Lakini siku ikafika. Mungu anatafuta wanawake wenye busara. Mungu anatafuta wazee wenye busara. Mungu anatafuta vijana wa kiume na wa kike wenye busara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu anatafuta wanawake wenye busara. Leo tunao viongozi wa serikali mara hapa. Mungu anatafuta viongozi wa serikali wenye busara. Mungu anatafuta waandishi wa habari wenye busara. Mungu anatafuta wazee na walimu wenye busara. Bwana Yesu asifiwe. Ili taa zao ziendelee kuona mafuta. Hicho ndicho tunachotafuta kile itwapo leo. Ukiona watu wameacha shughuli zao wamekuja kukaa humu, wanaandaa taa zao ili siku moja ikitokea mlango ukafungwa, wasionekane miongoni mwa watu wapumbavu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Unajiandaa vipi wewe kwenye maisha yako? Hili neno la uzima lishahubiriwa sana. Nilikuwa nawaambia sehemu fulani, na hata kule Shinyanga niliwaambia, siku itakapofika hakuna atakayeweza kusema kwamba hakulisikiliza neno. Neno hili limehubiriwa. Ukifungua hata redio utasikia linahubiriwa. Ukiangalia vyombo vya habari neno linahubiriwa. Utakwepa wapi? Leo wamama wengi wana simu. Vijana kama ingekuwa ni mpagani, utakuta wimbo hata mmoja wa injili uko mle ndani. Maana ule wimbo uko mle ndani, ukimwambia jiandae, andaa taa zako, ipo siku mlango utafungwa. Haleluya! Heri wewe uliyeikimbia dunia ukasema ni vizuri nikaandaa taa zangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema ya kushinda. Tunaishi wakati mgumu sana. Jana nilikuwa nawaambia, na mimi niwapongeze viongozi wa kanisa na viongozi wa serikali ambao mmeamua kushiriki bila kujali namna yoyote ile. Niwapongeze na walimu, niwapongeze na waandishi wa habari. Na haya tumeyasema na tutaendelea kuyasema. Leo tunapowasaidia watoto hawa, jana tulikuwa tunazungumza habari za dunia inavyoendelea kutikisika. Leo ushoga duniani unaanza kuonekana kama ni sehemu ya maisha kwa watu. Leo watoto wadogo wanaingia kwenye maisha ambayo hayakuwa ya kwao, kwa sababu watu hatujaitana tuambie. Hatujaitana tuambiane. Nilikuwa nawaambia jana, tusifikiri kwamba kwa sababu tuko pembezoni sana, tusifikiri kwamba kwa sababu dunia kwamba tuko nje labda ya dunia. Dunia inatikisika na hali si ya kawaida, niliwaambia. Na naomba nitumie nafasi hii bado kuendelea kuwasisitiza, dunia si ya kawaida. Serikali imeamka inapiga vita, lakini viongozi wa dini tunazungumza, lakini haya mambo yanapeleka mizizi kwa nguvu kubwa, kwa nguvu kubwa. Jana nilikuwa nawaambia kama hatutaandaa taa zetu, na leo nawakumbusha wamama, wamama mko hapa nawakumbusha, vijana mko hapa tunakumbushana, kama hatutaandaa taa zetu kwa ajili ya kusubiria kumlaki Bwana Yesu, tutakuwa na kizazi cha namna gani? Maana leo vijana wengi kwenye maisha na dunia tuliyo nayo, wengine wameona ushoga ni dili kwao, wanaona watafute tu wafanye maisha ya ushoga na usagaji, labda maisha yaende. Tutasaidiaje? Tutapataje kupona?
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Haleluya! Ambao umeletwa na Kristo. Huu wokovu umeletwa na Kristo. Tutapataje kupona kama kizazi chetu na watoto wetu wataingia kwenye wakati na maisha ya ajabu ya namna hii? Tutapataje kupona kanisa? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kama hatutaandaa taa zetu, tutakuwa ni miongoni mwa wale wanawake wapumbavu. Na hawa wanawake wapumbavu tayari wamo ndani ya dunia, tayari wamo ndani ya nchi. Jana nilikuwa nawaambia, ukiangalia kwenye maeneo mbalimbali kuna matukio yanatokea ya ajabu. Kenya juzi mmesikia yanayoendelea. Jana nikawaambia na Uganda yanayoendelea. Nikawaambia haijalishi wanaitwa wachungaji, haijalishi wakaitwa maaskofu, hiyo wala isikusumbue. Kinachoweza kukusumbua, je, wewe taa zako umeziandaa? Bado unaweza ukaona baki unaongea habari za hao, habari za maisha yao, lakini taa zako, taa yako haina mafuta, haina mafuta. Hebu asubuhi ya leo tuandae taa zetu. Kanisa pamoja na mradi wanaenda kuwasaidia hao watoto. Hatuna ufadhili wote kutoka maeneo yoyote. Tumeamua kwa michango yetu kupitia kilimo tunachokifanya. Naamini kabisa mnajua kupitia kilimo cha alizeti ambacho Mungu ametupa neema tukapata na kiwanda. Leo tunaamua tufanye hili tukio. Tumwombe Mungu atusaidie sana. Leo msipokuwa makini, watu watapokea misaada kutoka Ulaya yenye masharti mazito. Na nini kitafanyika kwenye maisha yetu? Nilikuwa nawaambia toka jana, mabinti wako humu wazuri, nani atawaoa kama wanaume watakuwa wameolewa? Nani atawaoa? Na wanaume wazuri, vijana wazuri, mtaoa wapi kama wanawake watakuwa wameoana na wanawake? Kizazi kitakuwa kinaenda kukatika. Mama, hautapata mjukuu na utaishia kutokuitwa babu au bibi. Na majamaa yako tayari kwenda, yako tayari kwenda. Jana nikawaambia tujitahidi, kanisa ni wakati wa kumwomba Mungu. Yaani kama ulikuja wahi kumwomba Mungu, ndio wakati wa kumwomba Mungu. Kama ulikuwa hujaenda kanisani, ndio wakati wa kwenda kanisani kumtafuta Yesu. Haleluya! Kutafuta Yesu. Achanisha tu kwamba umeenda kanisani, kamtafute Mungu aliye hai. Tafuta Mungu katika maisha yako. Mtafute Yesu abadilishe historia ya maisha yako kama alivyotubadilisha na wengine historia ya maisha yetu. Mnatufahamu, na bahati nzuri tumeihubiri Injili mahala hapa, tumefanya mambo mbalimbali mahala hapa, tumesoma mahala hapa, lakini Yesu ametubadilisha, ametufanya tunene maneno ya uzima. Haleluya! Taa yako umeiandaaje? Taa yako umeiandaaje? Haijalishi unaenda kanisani. Unaweza ukawa unaenda kanisani lakini taa yako ilishakauka mafuta. Leo ni wakati wa kumwambia Mungu, ijaze taa yangu mafuta. Ijaze taa yangu mafuta. Taa inanunuliwa. Taa mnajua inanunuliwa. Kuna wengine inawezekana hawana kabisa taa. Taa hana, lakini amesikiliza habari za mafuta leo. Haleluya. Sasa ili uweze kuweka mafuta lazima uwe na taa. Kwa hiyo taa lazima ununue. Taa ikoje? Ni wokovu, ni kumpa Yesu maisha. Haleluya. Ukishampa Yesu maisha, tayari unayo taa. Roho Mtakatifu anakusaidia, Roho Mtakatifu anakuongoza, unamkubali Roho akuongoze. Ni sehemu ya mafuta. Unapoendelea kujitoa, unapoendelea kuja kanisani, unapopambana na kazi mbalimbali ndani ya kanisa la Mungu, mnapojitoa kwa sadaka, mnafananishwa na wanawake wenye busara. Mungu wetu awabariki sana. Mungu wetu awabariki sana.
Niombe, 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 niombe. Mungu akupe neema ya kuwa na mafuta ndani ya taa yako. Na kama ulikuwa hujaokoka, ungetamani uwe na taa, lazima tukuombee. Na tunapokuombea unakuwa na taa. Tunapokuombea tunamwambia Mungu akusaidie ili mafuta yako yasiishe, ili uweze kufanya kazi nzuri. Kumbuka hawa ni wanawake walikuwa 10, lakini watano wapumbavu, watano wenye busara. Hawa watano wenye busara walijitahidi kutunza mafuta yao, walijitahidi kufanya kazi ya Mungu, walijitahidi wengine kuja kudeki, wengine kufagia, watu wengine wali